Sofapaka waliweka kando historia ya Ismailia na kuanza mchuano huo kwa kasi, huku wakitafuta kuvunja ngome ya wapinzani. Bob Mugali alipata nafasi ya kufanya hivyo, lakini shambulizi lake halikumtatiza Mohamed Ala katika lango. Kisha ikawa zamu ya Ismailia kupitia kwa mchezaji Mohab Said. Hata hivyo, Edgar Cheng alihimili shambulizi hilo. Kama alivyoahidi Leopards, sikuti zilitana katika uga huu wa Nyayo, uga uliojaa kiasi cha haja. Katika kipindi cha pili, Ismailia alibadili mbinu, huku akipoteza wakati kwa kuanguka kila mara licha ya kufanya vyovyote. Vijana nyumbani waliendelea na mashambulizi, japo John Baraza kuonekana kuonyesha makali yake ya ligi kuu. Kipa Wilson Oburu ilimbidi kuokoa jazi la Sofapaka baada ya safu ya nyuma kudorora, naye akajikwaa. Kando na matokeo ya leo, kocha Ismailia alikiri kwamba amepata mafunzo kadhaa kutoka kwa mabingwa wa ligi kuu.
Kwa hivyo tumejua vile Ismailia anacheza, tunajua tumepata sasa wanacheza vipi, na ni vizuri kwetu kujua.
Sofapaka sasa itafuzu kwa raundi ya pili iwapo itapata sare yoyote ile ya mabao katika mchuano wa marudiano jijini Cairo. Na mlicha seretasa mbele ya halaiki kubwa ya mashabiki waliojitokeza hapa, kocha Robert Matano amesema kwamba atafanya mabadiliko katika kikosi chake ndiposa ahimili ngome ya Ismailia katika mchuano wa marudiano. Hassan Juma, KTN, katika uga wa Nyayo hapa jijini Nairobi.